Na mtazamaji wa Suma Media, tuko kwenye visiwa vya marashi ya Karafuu Zanzibar. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu. Sheikh, kwema?
Salama, mambo?
Kwema kabisa.
Uko fresh?
Tuko visiwani leo hapa tunatia maneno.
Nimeingia Zanzibar, joto la hali ya juu sana. Nimekuja na koti. Natamani litupe kisoma kweli. Zanzibar kuna joto sana.
Tuanzie hapa, pengine kile ambacho kilichoko kinaendelea jana usiku ni mind game kuonesha Simba Sport Club huu mchezo wanautaka kivyovyote vile Friji.
Wanaotaka wamefungwa mara sita mfululizo, kwa hiyo wanaingia wakiwa na hasira sana. Na wanasema usifanye jambo ukiwa na hasira sana, kwa sababu unaweza ukaua mtu. Fanya jambo ukiwa na hasira sana unaweza ukaua mtu.
Ukaua mtu, Simba
na ukaingia kwenye kesi. Kwa sababu Simba anaingia akiwa na hasira. Kafungwa mara sita. Bro, kafungwa mara sita mfululizo, sio? Lakini utofauti uliopo, mashabiki na wanachama wengi wa Simba wanajiaminisha kwa sababu kikosi kimebadilika sana. Wachezaji wengi ni wapya na kila mmoja anautaka mchezo. Una Libasse Gueye, una Anicet Oura, una Ino Joseph Loemba, kina Chama amerejea. Nyuma kule kwenye safu ya ulinzi mabadiliko ni makubwa. Kwa hiyo walau wanaona kabisa wakicheza mara mbili dhidi ya Dodoma walivyocheza, wanaweza leo wakampiga Young Africa, kwa sababu Young Africans leo anaingia bado kwa kujiamini kwamba bana, huyu nimeshamfunga mara nyingi, huyu namuweza, huyu yani ni kama tu mwembe wangu wa uani, najitikisia tu najilia. Lakini mnyama ana watu ambao wanaweza wakaamua, sababu una mtu kama Anicet Oura. Ura anapenda sana, ana mapenzi mazito sana na box la mpinzani, ana mahaba mazito sana na boksi la mpinzani, kwa maana ni mchezaji ambaye anapenda sana kuingia ndani, na akiingia ndani pia huwa anaficha mali mguuni, lakini akiamua ajilegeze kidogo ule penati. Shida ni waga ajilegezi tu, ila akijilegeza kidogo Mwinchui anafunika pa.
Kama Kapombe anavyojilegeza vile.
Sasa yeye ndo shida yake, ana nguvu sana za miguu. Kwa hiyo huwa anataka kuonyesha umwamba wake, waga hapendi kujidondosha. So kwangu mimi nafikiri Yanga leo wana kazi ya kuwakaba watu watatu wa maana. Wana kazi ya kumkaba Anicet Oura, wana kazi ya kumkaba Libasse Gueye, wana kazi ya kumkaba Ino Joseph Loemba. Hao wengine ni vifungashio, wanachagiza chagiza. Kwa hiyo kikosi kimebadilika sana.
Na Friji, kwenye game kubwa kama hizi kuna baadhi ya wachezaji ambao wanafanya vizuri, ukija ukaangalia wachezaji ambao wanafanya vizuri, ila kwenye game kubwa kama hizi asilimia kubwa wengi waga wanapotea sana Friji. Hii waga inasababishwa na nini hasa kwenye mechi kubwa kama hizi? Kwenye mechi za daraja ya kati anafanya vizuri, ila game kubwa waga wanapotea sana.
Kwanza pressure. Pressure kubwa. Kumbuka wachezaji wengi wa Simba sasa hivi asilimia kubwa wengi ni wapya. Wengine wanataka kutengeneza ufalme wao. Kwa hiyo wana overthinking, yani wanafikiria mara mbili kwamba nikishinda leo nitaongeza umaarufu, nitaongeza fan base, kwa maana followers nitawapata wengi, nitawapata hadi watoto totos wa kutosha.
Totos wengi.
Kwa hiyo wachezaji wanaingia wakiwa na excitement ya maana sana, na ndio maana mwisho wa siku wanaumia. Lakini bahati mbaya sana kwa Yanga ni kwamba wachezaji ambao wako Simba sasa hivi wako matured enough, wamekuwa wako matured, kwa maana wameshacheza hizi mechi sana. Huyo Anicet Oura amecheza dhidi ya Simba na ASEC Mimosas 2022-23. Sawa sawa eh? Lakini huyu mtu kama Libasse Gueye, Gwe amecheza hadi michuano ya CHAN. Alikuwepo hapa Unguja, uliona balaa lake. Joseph Loemba kutokea Congo Brazzaville, naye ana uwezo mkubwa sana wa kucheza. Wamemleta Chama ambaye ni compressor wa kutuliza, stabilizer wa kutuliza umeme ukiwa mkali sana. Kwa Simba leo mimi nafikiri kocha labda amue kuanza na Joseph Loemba alafu Chama asikilizie.
Atulie.
Hii mechi kubwa sana. Chama aingie Simba akiwa labda amepata matokeo mazuri, baadaye kuja kutuliza timu. Sababu Chama ana uwezo sana wa kutuliza timu ikiwa inapelekwa sana spidi, ana uwezo wa kukata mirija. Lakini hii mechi ya leo inamhitaji Joseph Loemba ambaye ana nguvu sana za miguu, yuko vizuri more defensive, lakini pia yuko more offensive. Zote anaziweza. Anapiga 2 in 1, anashambulia lakini pia ana uwezo wa kukaba. Lakini pia hii mechi ya leo Libasse Gueye pamoja na mwenzake Anicet Oura inabidi waanze, mwalimu akae juu yao. Alafu pale chini Kagoma asimame leo acheze pamoja na Alassane Kante. Chama aje baadaye. Kwa nini sio Chama aje baadaye? Hii mechi ya leo haihitaji kamwambie nani au kamtume nani. Hii mechi ya leo inataka utatoa utoi.
Wote tunaondoka.
Kuanzia dakika ya kwanza hadi ya 7 hadi ya 15. Lazima msako upigwe. Na huo msako Simba waga anaweza kuupiga. Lakini issue yake ni moja. Kwenda kumaliza zile nafasi ambazo anatengeneza, hiyo ndio shida yake. Wewe kumbuka hata msimu juzi Mutale anamwekea Ateba dakika ya 7, Diarra anasogea, Kibu yuko pale amwekei. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa ni lack of communication, lakini zaidi ya yote pia wao wachezaji wanakosa umakini. Wafahamu kwamba wanacheza na Yanga yenye Diarra, unacheza na Yanga yenye quality players, lakini una Diarra ndani ambaye kabla hujapiga ameshakuskana, anafahamu jamaa anaelekeza wapi, ameshafahamu jamaa anampigia nani pasi. Diarra ana akili na ana ubongo. Sasa mkutana mara nyingi wanapaswa kumwadhibu kwa namna yoyote na sio kumsogelea, unampigia za mbali. Na wana hiyo faida. Libasse Gueye anapiga kwa mbali, Anicet Oura anaweza akaingia na akapiga vile vile. Una mtu kama Loemba anajaribu pia kwa mbali. So hii mechi ya leo Ina ladha tofauti sana. Na hata kama Simba atafungwa mechi, hatafungwa kwa kuaibishwa au kwa kudhalilishwa kama ambavyo alidhalilishwa misimu yote.
Kwa nini Friji?
Hawana wachezaji. Wewe si umeona mfano haya, wangekuwa wachezaji Steven Barker amewaleta mapema. Simba leo tusingekuwa tunazungumzia wako wameishia makundi. Simba angeenda robo finali. Wana wachezaji strong ambao wana nguvu na wanauitaka mchezo pia, kwa sababu wachezaji hao wanaonekana wana fighting spirit, wana uvumilivu pia. Na kama watatokea Simba watapata magoli kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wanapaswa kuhakikisha wanakaza kama walivyocheza kipindi cha kwanza. Kwa sababu wakilegalega tu, Yanga sio Mashujaa, Yanga sio KMC, Yanga anakufunga muda wote. Na unaweza ukajifunga vile vile. Yaani kama wewe Yanga hujamfunga yeye atakufunga.
Hata ku pressurize mpaka ujifunge.
Friji, umesema kipindi cha kwanza anaweza kufanya vizuri, kipindi cha pili wakacheza hovyo, na huo ndio ubovu wa Simba.
Yeah.
Wachambuzi wengi wanasema kwamba Simba ubovu wake ni kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza wanaanza na energy nzuri, kipindi cha pili wanapoteana kabisa. Uone kama hiyo kwa kufanya mistake hiyo leo wanaweza kufunga goli nyingi na mtani wao.
Nafikiri wameanza kuiona hiyo, na katika makosa Simba anafanya tangu msimu juzi, msimu jana, ni kipindi cha kwanza wanakupa game iliyonyooka kweli kweli, yani wanakupigia mpira mkubwa sana. Ikifika dakika 45 unatakiwa uondoke tu kama wewe ni winga wa Kariakoo ukapige zako kazi. Kipindi cha pili Simba anacheza mpira mbovu sana. Hata msimu huu tulikuwa tunaona hiyo kitu, lakini wewe kumbuka ile mechi ya Dodoma walivyocheza, alafu waje wacheze dhidi ya Yanga. Yanga si wanaweza wakimbia wametoa viatu.
Ile energy ile.
Yanga si wanaweza kaomba maji katikati ya uwanja kwa sababu mnyama ile mechi alikuwa hajapata goli. Naomba mnyama asipate goli. Akipata goli anaweza akarelax. Ila asipopata goli anaweza akakupeleka. Na mimi pengine utofauti wangu na wengine wanaochambua, mmewahoji wengi. Simba asipate goli kipindi cha kwanza.
Kwa nini?
Akipata tu goli kipindi cha kwanza Simba amefungwa.
Ka relax.
Unanipata vizuri? Akishapata tu goli Simba kipindi cha kwanza, Yanga anampiga goli 3 2 3 kawaida. Lakini Simba anatakiwa aanze kupata goli dakika 70 80.
Ndio apate goli.
Yaani wapelekane pelekane asifungwe, waende dakika 70 hadi 80. Sasa pale ndo unamuotea sasa Yanga unamuwasha. Kwa sababu pale Simba bado atakuwa na energy ya kupambana. Ila akisema tu nimuwashe huyu jamaa kipindi cha kwanza au nishindwe kupata matokeo kipindi cha kwanza, kipindi cha pili sio cha Simba siku zote.
Friji.
Lakini Friji, Young African naizungumzia wewe ndio ambayo inapata matokeo mazuri kipindi cha pili kuliko timu yoyote Tanzania, niseme hivyo.
Yeah.
Kwa sababu wanaanza kucheza vizuri kipindi cha kwanza usipate magoli au kupata goli moja, lakini kipindi cha pili ndio ambao wanasukuma magoli mengi kwa upande wao.
Kabisa Yanga ni wazuri. Kipindi cha kwanza Yanga anakuachia ucheze na ameshamjua Simba. Mfano leo Yanga atamsusia. Ushawahi kwenda ghetto alafu kasusiwa eh?
Unasusiwa.
Eh. Kwa leo Yanga leo anamsusia Simba shughuli. Ipigeni baba.
Chape.
Pigeni, chapeni boli hiyo.
Hicho kipindi cha kwanza hicho.
Mnawaza nini nye? Mnawaza nini? Mimi nasema wachape boli kipindi cha kwanza.
Wacheze mpira.
Yaani wanampa Simba wanamsusia, chezeni. Alafu wao wanajua wanamsubiria wapi. Ile tu anaingia Yanga wametoka kwenye dressing room, wanakuja kama wamelishwa ndimu. Kama amekula pilipili kichaa. Simba kabla hajakaa vizuri anababuliwa. Kwa hiyo lazima Simba leo acheze kwa akili sana, na kila mchezaji lazima asifikirie kiongozi. Wachezaji wa Simba leo wasimfikirie Mangungu, wasimfikirie Mohamed Dewji, wasimfikirie Azim Dewji. Wachezaji wa Simba wafikirie mashabiki wao. Bro, kufungwa mara sita mashabiki wanakufa kila siku wale.
Ikitokea Simba Sport Club akapoteza mchezo huu, pengine tunamtoa kwenye orodha ya ubingwa.
Tayari. Hilo sio swali. Pointi 8 kumkuta Yanga Afrika hii bro. Yanga na Max ime maintain na Max. Na hiyo ndio faida Yanga walionayo. Simba ambalisha wachezaji wapya ni wengi watakuwa na motivation sana. Lakini Yanga wana Max. Huyo Max kila siku anawajeruhi. Wewe fahamu.
Kinajua, naelewa.
Sasa wanauliza nini? Haya, wana Dube. Dube anafahamu Simba tangu akiwa Azam. Kaenda pale kuongeza ongeza akiwa Yanga. Sasa ni balaa. Una Pacome ambaye naambiwa amefanya mazoezi kwa ajili tu ya Simba. Hajacheza mechi zote. Jana anaonekana anachechemea chemea anawadanganya. Yuko vizuri yule.
Yule ndani leo.
Ndani leo. Alafu upande wake anaenda anamfuata Kapombe kila wakati. Nye. Alafu chini kule bado kuna Baka. Sawa eh? Kuna Jobu, kuna Mwamnyeto, alafu pale juu kuna Mudathiri, kuna Duke Abuya ameongezeka Le Buffalo mwenyewe, mwenye mechi yake Damaro Kamara. Winga moja, mbavu moja kushoto anakula Zimbwe, nyingine anakula Yao Kouassi au nani? Au nani? Au nani akimbia wapi?
Winga moja.
Sio winga, beki ya kulia.